Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Ibrahim Amas. Leo nataka nizungumzie kitu cha muhimu sana. Ufanye nini unapoona mtembeo wa Mungu umeondoka ndani yako? Hauna hamu ya kwenda kanisani tena, hauna hamu ya kuomba tena, haujisikii kusoma Biblia tena. Yale mambo ya muhimu ambayo yanaweza kujenga na kukuza kiroho huyafanyi tena. Hauna hamu ya kwenda kwenye makongamano tena, hauwezi kufunga tena. Msukumo wa kufanya vile vitu umeondoka kabisa. Unapokutana na haya mazingira ufanye nini? Nataka ujue jambo la kwanza ya kwamba haya sio tu mazingira, usio kafikiri ni hali tu, ni shambulizi la adui. Waefeso sura 4 mstari wa 27, Biblia inasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa kuna wakati ulimpa nafasi. Yamkini kuna changamoto fulani ilipita kwenye maisha yako ikampa ibilisi nafasi, ndio maana ukafika kwenye haya mazingira. Yamkini ni chuki, yamkini ulikwazwa kanisani kwako, au kuna mazingira yalikukwaza, au kwenye kwaya ukaondoka kanisani. Yamkini masuala ya kiuchumi, kuna namna fulani ulimpa adui nafasi, ndio maana ukafikia hapo ulipofikia. Nataka ujue kwamba dhambi ina udanganyifu. Inaweza kudanganya ikakwambia haya ni mazingira tu yatapita, na yakipita utakaa sawa tu. Huo ni udanganyifu wa dhambi. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 13 inazungumzia hilo eneo. Kwa hiyo kuna wakati dhambi inaweza kudanganya ukafikiri kwamba ninapita tu kipindi hiki, alafu kikipita.